Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ofisi zetu za chuo cha mafunzo. Karibuni sana. Baada ya kuwakaribisha, tuseme tu kwamba tumekutana hapa kwa muda huu mdogo sana, kwa jambo dogo tu, lakini lenye maudhui makubwa sana kwa timu yetu ya chuo cha mafunzo, yani Mafunzo Sports Club, pamoja na mustakabali mzima wa mpira wa miguu Zanzibar. Tumekutana hapa asubuhi hii ili tumtambulishe tu msemaji wetu mpya wa klabu yetu ya Mafunzo Sports Club, kwa lengo tu la kuitangaza timu yetu, lakini pia kutangaza mpira kwa jumla hapa Zanzibar. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya maafisa, wapiganaji wote chuo cha mafunzo kumkaribisha sana msemaji wetu huyu mpya ambaye ni Abubakar Hatibu Kisandu. Kwa hiyo kwanza nimkaribishe ndugu yetu Abubakar katika chuo cha mafunzo na nimkaribishe katika timu yetu hii ya Mafunzo Sports Club. Tuna imani kabisa kwamba uwepo wake yeye au ujio wake yeye utanyanyua ari, morali, lakini pia na motisha kwa wachezaji wetu. Wanasema biashara itangazwayo ndiyo itokayo. Kwa sababu tuna imani kabisa timu yetu ikipata kutangazwa basi tutaweza kwenda vizuri, na tuna imani kwamba Abubakar Hatibu Kisandu ni mtu sahihi na atakwenda na sisi vizuri tu kutangazia timu yetu, kwa sababu yeye ni mzoefu katika mambo ya mipira. Kwa hiyo anaweza kutuunganisha vizuri katika vipindi tofauti, kuitangaza vizuri timu yetu na hatimaye kwenda vizuri katika msimu huu wa kumalizia ligi yetu kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa maneno machache tu niseme kwamba Abubakar Kisandu, karibu sana Mafunzo Sports Club ni rafiki sana kwa watu wote, na tuna imani uwepo wako, ujio wako utanyanyua ari na morale ya wachezaji wetu.
Nishukuru kamishna kwa nafasi ambayo mmenipa, lakini pia nishukuru uongozi wa timu ya Mafunzo Sports Club ambayo inaongozwa chini ya usimamizi wako kamishna, kwa kuona thamani yangu, lakini pia kuona jitihada zangu mpaka mkaamua kwamba mnaona mnao nafasi ya kuwa sehemu katika klabu yenu ya timu ya Mafunzo. Binafsi nimefurahi kuwa ni miongoni mwa washiriki wa timu hii ya Mafunzo. Kwangu mimi sitozungumza sana kwa siku ya leo, lakini zaidi vitendo ndio vitavyoonekana. Lakini kwa ujumla nimefurahi sana kwa nanyi. Timu ya Mafunzo ni timu kubwa katika soka la hapa Zanzibar, ina historia kubwa kama tunavyojua, imeshashiriki mashindano mbalimbali yakiwemo klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, mashindano ya Kagame na mashindano mengine. Lakini pia timu hii ya Mafunzo kama tunavyojua imeshatoa wachezaji mbalimbali wengi ambao wamewika katika vilabu vya huko Tanzania bara kama kina Gray Morris, kina Selembe na wengine wengi tu ambao tumeshuhudia chanzo walitokea katika klabu hii ya Mafunzo. Kwa hiyo nafurahi kuwa na mimi ni miongoni mwa watu ambao wamo katika timu hii ya Mafunzo, timu ambayo kubwa ina historia kubwa katika soka letu la hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Lakini yote kwa yote niseme tu kwamba asanteni, na sitazungumza sana, zaidi vitendo ndio ambavyo vitaonekana.